Al Kheri Online TV.
Nguzo za Uislamu. Kwa ni kitu cha wajibu. Jana tumefanya alhamdulillah, tumeelezea Kaaba, tukaelezea Sayyidina Ibrahim alivyokuwa ameshaiendeleza ile Kaaba kama alivyo tufanyia mradi ya Sheikh Suleiman kwamba ameiendeleza baada ya kuwa ilipotezwa na gharika ya Nabii Nuh. Lakini maneno haya alikuwa anasimuliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipopata tabu. Maanake Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata tabu kwenye swala la Kaaba, anazaliwa na iona watu wanaabudia masanamu, na mpaka mara ya mwisho anaukimbia mji wa Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam, masanamu yalikuwa yameshapitishwa kisheria ni 365, kwa maana kila siku ina sanamu lake la kuabudia. Kwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya hijra kwenda Madina, bado alikuwa na kazi ngumu ya kurudi kuja kuyaondoa masanamu. Sasa Mwenyezi Mungu anamtengenezea ushupavu na ujasiri kwamba hayo unayoyafanya au utakayorudi kuyafanya usipate tabu. Sayyidina Ibrahim alitengeneza Kaaba, lakini watu wakaja wakachafua, wakaweka masanamu, wakatenda vitendo vilivyokuwa viovu. Baadaye tukamrudisha. Tulivyomrudisha ndio tukamwambia aondoe hayo masanamu, aisafishe na afanye kazi ya kusimamia watu watakaokuja kuizuru pale, watakuja kusali, watakuja kuhiji, watakuja kusujudu, na hapo ndipo mahala patakatifu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akaelewa, ndio akarudi zake sasa pale Makkatul Mukarrama. Hiyo ndio ilikuwa jana tulieleza kwa kifupi, lakini leo tunataka tuieleze kama nguzo, na tutapita kwa haraka dakika 20 na dakika 10 zitakuwa ni za maswali, Mwenyezi Mungu akitujalia. Tutapitisha kidogo, tutapita kwenye fiqh kidogo, tutakuwa tunachukua kwenye Qur'ani kama uthibitisho, lakini tutachukua kwenye fiqh kwa maana ya matendo ya hija na sheria zake, unaona kidogo, kwa sababu hija ni pana sana, na kama mnavyofahamu ni somo ambalo mkienda wale wanaosoma vyuo vya Kiislamu, kama unachukua stashahada labda au shahada, ni somo la mwaka mzima, hija peke yake, mwaka mzima unasoma hija, kwa sababu inabidi usome historia yote ya Sayyidina Ibrahim ndipo utakuja kuijua hija, na utaisoma historia ya Nabii Ismail ndio utaijua hija. Baadaye unakuja kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa si kitu cha miezi miwili mitatu umeshaweka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kulitimiza hili anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba atimul hajja wal umra, hakikisha mnaitimiza hija na ibada ya umra. Hapo ndipo palipozaliwa hija na umra, ambapo kwenye maelezo haya tutakuja kuona tofauti ya hija na umra ambapo Mwenyezi Mungu anaviamrisha. Lakini pamoja na hayo, ilikuwa hakuna mpaka au maelekezo. Qur'ani kama ilivyo imesimama yenyewe. Kisa cha kumleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kile unachosikia sunna za Bwana Mtume, hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuifafanua Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitafsiri Qur'ani kwa mambo matatu: anaitafsiri kwa vitendo, anaitafsiri kwa maneno, ndio hizo hadithi, anaitafsiri kwa visa. Kwa hiyo popote utakapokuwa unaweza ukamsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila kusoma Qur'an na ukaelewa Qur'an, kwa sababu mwenyewe ndio anayetafsiri, utaipata kwenye tafsiri yake. Hakuna aya hata moja iliyoshuka kwa mtu, zote aya zimeshuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na amezitolea ufafanuzi. Sasa baada ya kushuka aya hii inayotaka tutimize hija na umra kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anamfafanulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema alhajju ashhurun ma'lumat, hija ina miezi maalum, sio kwenda tu. Hija iliyozungumzwa hapa ni hija ya nguzo. Umra nayo inaitwa hija kama tutakavyoona.
Tunaposema alhajju ashhurun ma'lumat, hija ina miezi maalum. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafafanua, anasema miezi hiyo ni miezi miwili na siku 10. Ni mwezi wa Shawwal, mwezi wa Dhulqaada na mwezi wa Dhulhijja, siku 10 za mwanzoni. Huo ndio muda wa hija. Kama ilivyokuwa Ramadhani ni mwezi mzima, ni kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 30 au 29. Kama zilivyokuwa siku tukufu, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra wa fi kitabillahi, yani hizo imeandikwa kwamba miezi mitukufu ndani ya miezi 10 ni miezi 12 ndani ya mwaka mzima. Minha arba'atun hurum, ndani yake kuna miezi mingapi? Minne mitukufu, miezi 12. Yani huu mwaka mzima huu, hao circulation waliofanya, hao wanaofanya wanahesabu mambo ya jiografia, hii miezi imetajwa ndani ya Qur'an kwamba ni miezi 12 ya mzunguko, ni 12, iwe ya serikali, iwe yako wewe, iwe ya nini. Na 12 takriban wastani ni kati ya 354 mpaka 360. Na wale mnaofanya kazi TRA mnajua masuala ya fedha, kipimo cha mwaka ni 360. Kwa hiyo wamechukua kwenye mwandamo wa mwezi, hakuna 365 au 366 katika vipimo vya accounting system na financing system, hakuna. Kwa hiyo mtaona jinsi gani walivyoifuata Qur'an, lakini ana kama alhimar yahmilu asfara, yani sisi ni kama punda abebaye vitabu vikubwa vikubwa, hajui kilichoandikwa mle. Yani tunashindwa kuitumia Qur'ani, alafu watu pembeni wanaanza kuitumia maskini. Lakini tumuombe Mwenyezi Mungu atuongoze katika hilo. Miezi hiyo miwili na siku 10 ni maandalizi ya namna ya kwanza ya kuiendea hija. Maana kuiendea ibada ya hija kuna namna mbili. Namna ya kwanza inafanyika mwanzo wa mwezi wa kwanza aliyoutaja Mtume sallallahu alaihi wasallam wa Shawwal, na namna ya pili ya kuingia kwenye miqati ya kuingia kwenye ibada ya hija. Hizo ndio taratibu rasmi za haji yoyote wa mwaka huu, mwaka ujao, miaka iliyopita wanavyofanya. Tueleze namna ya kwanza iliyoko katika Qur'an tukufu, ambapo anasema kwamba alhajju ashhuru ma'lumat. Sasa anasema faman faradha fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Hiyo kuingia Shawwal, unaingia kwenye kifungo cha kukusudia kufanya ibada mwaka huu. Maana yake sisi baada ya kuandama mwezi huu wa Shawwal ambao utakuwa ni siku ya Idi ambayo itakuwa ni mwezi mosi, wote huu tulioko humu ndani na wote wanaonisikiliza au kunitizama wanatakiwa wakusudie kwenda kufanya ibada ya hija. Lazima utie nia. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Utaona miujiza Mungu anakupeleka. Kama unavyoona miujiza wenye pesa hawajawahi kwenda. Nao ni muujiza usije kwa usahau. Yaani mwenye pesa hali vizuri kwa kuichelea pesa yake isiishe. Huo ni muujiza ujue. Na mwenye hana pesa na nyumbani hamna kitu, alafu anakula hoteli kana kwamba kuna sherehe na nyumbani hawana chakula. Huo ni muujiza. Nyinyi mnataka miujiza tu mpaka hapo Mungu ashushe malaika tumuone sura. Nayo hiyo ni miujiza. Kama mtu hajui kupangilia, sasa huo si muujiza. Mtu umepewa akili yako timamu na akili zako faswaha na ni mtu unayetegemewa, alafu tunakukuta umejaza sahani kama sikukuu. Yaani wewe kila siku ni sikukuu na nyumbani hamna kitu. Wewe lazima utafikia katika viumbe vya Mungu ambao tunakuonyesha muujiza, tunakuona ni wewe. Utakwenda hija ajabu. Sisi wengine hapa tumekwenda hija za ajabu ajabu, hata idadi yenyewe tunaogopa kuitaja. Lakini ukihesabu labda hija tatu ndio umetumia hela yako. Who are you? Wewe ni nani sasa mpaka unakwenda hija zote hizo na hujalipa hata senti 5? Huu nao ni muujiza. Mtu hata hela daladala kwenda Kariakoo inakupa tabu mpaka ukapige mzinga kwa kina Sheikh Nasoro pale. Alafu hapo hapo wewe unakwenda hija kwa mamilioni ya pesa. Sasa unataka muujiza gani? Hamna muujiza ile mlikuwa mnategemea eti jiwe litageuka mtu hapa saizi.
Yaani miujiza ndio hii, tunakwenda mpaka dunia itafika mwisho, au sio mwalimu? Hey, tutie nia, tarehe 1 mwezi Shawwal itakuwa ndo siku ya kujifunga minyororo kukusudia kufanya ibada ya hija wote, tena Waislamu, ambapo Mwenyezi Mungu amemwambia Ibrahimu fa'adhin, wa'adhin fi nnasi bilhajj, wanadie watu wote kwa ajili ya hija. Hapo ndo tunaanza kunadi swala, kunadi hija. Unajifunga katika yapi sasa? Unajifunga, unajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hutoki kwenye ibada. Fala rafatha, rafatha hapa ni uchafu, mambo machafu. Yaani hapa tukitoka nje tukikwambia kalete maji masafi unayajua, na maji machafu unayajua. Kwa hiyo nikisema uchafu utakuwa unaujua. Naongea na watu wazima, naongea na hata na wanafunzi kama wapo, lakini tulishasoma hiki ni kichafu, hiki kiibada. Uchafu unaeleweka, kuendana tofauti na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jifunge sasa, usifanye chochote kichafu. Wala fusuka, wala usifanye ufisadi. Ufisadi ni matumizi mabaya, aidha ya pesa yako, pesa ya serikali, shughuli yako, gari ya serikali, gari ya umma, ndugu yako, jamaa yako, unamtumia vibaya, unaitumia vibaya mali, huo ndio ufisadi. Ni misusing. Misusing of time, misusing of assets, misusing of everything, kwa sababu kila kitu kinatakiwa kiende kwenye chaneli yake. Ukikitumia tofauti ndio umeingia kwenye ufisadi. Kulikuja ishu moja hapa Tanzania, inaonekana kuna ufisadi, mafisadi. Maana yake unajipatia pesa pasina utaratibu maalum. Umetumia utaratibu tofauti kupata mali, umetumia taratibu tofauti kupata mke, unazuazua tu. Wala jidala fil haji, wala usilete mabishano na ubishi wa hapa na pale. Ingawa kwenye hili litakuwa tabu kidogo, kwa sababu tarehe 16 ikitokea, lakini Shawali itakuwa bado. Shawali itakuwa bado. Kwa hiyo mnaweza mkabishana. Unaona? Ubishi ushaanza sasa hivi. Hata mkijifanya hamnielewi, lakini mimi najua tunaelewana tu, kwa sababu sisi wa Tanzania tuko Mina, watu wanabishania timu zao Mina. Ibada ngumu ndugu zangu Waislamu. Oh, sio mchezo. Ndio maana wote tulioswali hapa tunasubiri Mungu atukubalie swala zetu kwa huruma zake. Maana kuna wengine tulikuwa kwenye swala hapa tunafikiria madeni tunayodaiwa. Unasafiri, unadai, unatafuta hela ili umlipe, unaondoka, unaona hii niliyopata nikupe kidogo, alafu baadaye nitabakiza, alafu baadaye wiki ijayo nitaweza kumlipa hiki. Lakini baada ya hapo akinishtaki na mimi nitakwenda kuweka wakili, alafu unajua huyu jamaa alinikopesha hatujaandikishana nini, mara unasikia imamu anasema salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, na ndio umetoka kuswali. Hizo ndio swala zetu ndugu zangu Waislamu. Tunahitaji Mungu ndo atusaidie tu. Sisi tunachotakiwa ni kujisalimisha. Ndio maana hapa tumeambiwa tujisalimishe kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kuna watu wengine shetani kafungwa, lakini tumebaki sisi kwa sababu ni minal jinnati wan nas. Aliyefungwa ni Ibilisi ambaye ndio shetani ambaye amekaa kijini, lakini kiutu tumebakia sisi. Sisi wenyewe tunajishetania wenyewe. Unajipa muda tu, sasa mimi isha nitaswali baadaye tu, haina tatizo. Alafu mara adhana hiyo ushaikosa ndani ya Ramadhani, unakosa isha kabisa hivi hivi. Huu ndio mpango wa Mungu. Kwa hiyo unatakiwa ujifunge, uhakikishe hauvuki mipaka ya Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Shawwal, katika mwezi wa Dhulqaada na katika mwezi wa Dhulhijja, siku 10 za mwanzo. Aya hii inakusudia hayo masiku takriban kama masiku yapatayo 70, kama mwezi utakuwa umeandama 30 30. Hii ndiyo maana ya kwanza ya kuingia katika ibada ya hija. Ama aina ya pili ya kuingia katika ibada ya hija ni ile unayokusudia kuingia katika Maka Mukarram Ambapo sasa yule aliyekusudia kwenda kwenye ibada ya hija anatakiwa apite kwenye mipaka iliyowekwa. Unauona huu msikiti una milango mitano mathalan, ndivyo na Maka ilivyojengwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaigawa katika milango mitano katika kuingia kwa ajili ya ibada ya hija. Hauingii hivi hivi, na sharti ukifika kwenye mpaka huo uliowekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo unaponuia kuingia katika ibada ya hija. Maana yake unanuia kufanya ibada ya hija au ibada ya umra, lazima upite kwenye mipaka. Mipaka hiyo, kuna mipaka iko kilomita 450 kutoka pale Maka kuelekea kwenye mpaka, na hii ni kwa watu wa Madina ambao wengi wao mnajua ni Dhulhulaifa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusudia hapo hapo ndio akatia nia. Lakini tunao mpaka wa Al-Juhfa, huu ni mpaka wa watu wa Sham ambao wanaopita. Lakini kuna watu wa Yemen ya Lamlam na mipaka mingine. Na Yemen ndio eneo letu sisi ambako tunapoingilia watu wa East Africa na sehemu yoyote ile kule. Ukiingia pale ndio unuie kuingia katika ibada ya hija. Kwa hiyo hizi ni namna mbili za kuielekea ibada ya haji. Kwa ya kwanza ni ile katika miezi ambayo ukishaingia Shawwal ujue tayari umeandama mwezi wa hija, na vile utakapokuwa umevaa ihram utie nia, uwe angani, uwe chini, uwe kwenye maji, ile mipaka inajulikana na viongozi wako watakujulisha, sasa jamani, hapa tutie nia. Hata tukiwa kwenye ndege, wale mahujaji mnafahamu tayari wanazima kila kitu na wanatoa maiki kwa viongozi wa dini au viongozi wa mahujaji, wanawatangazia jamani, sasa tunaingia kwenye mpaka wa kuingia kwenye ibada ya hija au ibada ya umra. Sio kwamba unaingia hivi. Baada ya hapo sasa umetua Jida, umetua Madina au umeingia na maji, unajua wewe mwenyewe ulipoingia, au kwa mguu, utafika kwenye Al-Kaaba. Ukifika kwenye Al-Kaaba ile tuliyoizungumza siku mbili kwa urefu sana, hapo kuna kitu kinaitwa tawafu al-qudum. Hii ni tawafu ya kwanza kabisa anayoifanya mja wa Mwenyezi Mungu wakati amekusudia kufanya ibada ya hija. Na tawafu al-qudum ni tawafu inayofanywa kwa kuzunguka mara saba ile Al-Kaaba ukiwa umevalia ihram, bega moja la kulia liko nje, la kushoto, bega la kushoto liko nje. Utanikumbusha Sheikh Suleiman, nishasahau, nimechanganya hapo, nadhani ni bega la kushoto liko nje. Unavaa bega hivi na una vitambaa viwili au ihramu mbili maarufu kama ihramu, ambayo ni taulo mbili. Wakati huo kwa mwanaume unakuwa na taulo hizo tu basi, huna nguo yoyote ile. Ni hiyo ndio utaratibu wa hija huo. Mwanamke anavaa vyovyote atakavyovaa, ili mradi ajistiri, lakini aache vitanga vyake nje na miguu yake ile kama ilivyokuwa vitanga vya mikono nje, na uso wake asiufunike. Haya ndio masharti ya kuingia kwenye miqati ambayo ni mipaka iliyowekwa kwa ajili ya kufanya ibada ya hija. Na pale unapoanzia kwenye kufanya tawafu, maana yake unaanzia sawa sawa na ilipo Hajar al-Aswad. Hajar al-Aswad ni jiwe lililotoka mbinguni, lina historia yake ndefu sana. Lilikuwa ni jeupe na sasa hivi ni jeupe, ni jeusi. Kwa nini ni jeusi na lilikuwa jeupe kwa nini? Hicho ni kitu kingine tofauti kabisa ambacho kinaweza kachukua hata siku 10. Kwa hiyo tuliache kwamba ni Hajar al-Aswad, na ile ndiyo naona watu wanakwenda kubusu pale. Kwa hiyo taratibu unaanzia pale, unafanya mara saba, ukishakamilisha unakwenda makamu Ibrahim tulipataja. Ndio maana nikamwambia darasa zote mbili ilikuwa lazima tupitie huko. Leo hapa nikisema makamu Ibrahim utakuwa unapajua, kwa sababu tulieleza juzi na jana tumeeleza kwa kirefu. Ukienda pale makamu Ibrahim utasali rakaa mbili. Faman dakhalahu kana amina, atakayeingia humo kesha amini, kamkubali Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ukishamaliza pale, pembeni yake utakwenda kupata maji ya Zamzam. Unapata maji ya Zamzam. Zamani kisima kilikuwa pale pale, kwa ulikuwa unaweza kuchota ukanywa maji ya Zamzam. Kuna wahudumu pale wanakuchotea, wanakupa kama unavyoona visima vya kwetu vijijini na chemchemi. Kisima kilikuwa kinaonekana, lakini unajua tena mambo ya teknolojia sasa hizi kumewekwa mashine inasambazwa maji, lakini pale pale kisima kiko pale pale kwenye Alkaaba. Takieleza sasa hivi. Baada ya hapo sasa unakwenda baina Swafa wal Marwa, ni kati ya Swafa na Marwa, yani hiyo maarufu kama sa'i. Pale Swafa wal Marwa kuna kitu gani ambacho hatujakieleza? Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, inna Safa wal Marwata min sha'airillah faman hajja albayta au i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa'a khaira fa inna Allaha shakirun alim. Mwenyezi Mungu anasema inna Safa wal Marwa, hakika vilima viwili cha Safa na Marwa ni katika ishara za uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, faman hajja albaita, atakayekuwa amekusudia kwenda kufanya ibada ya haji au itamara au kufanya umra, fala junaha alayhi an yatawafa bihima, ni vizuri na inabidi kwenda kuvizungukia vile vilima viwili. Ukishavizunguka utapata heri nyingi kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini uvizungukie vile vilima? Vina umuhimu gani? Siku ya Alhamisi tulipokuwa tunaanza mada yetu, tulieleza jinsi gani Sayyidina Ibrahim alivyompata Sayyidina Ismail katika mazingira ambayo yalikuwa wazi, tumeyaeleza, hatuna haja ya kurudia. Lakini kutokana na mawaidha ya Sheikh Suleiman aliyotueleza kwamba ukiongeza mke wa pili, wa tatu, wa nne au kuoa, hakikisha mke yule, moja ya sharti na wajibu wa mwanaume ni kumweka pahala salama yule mwanamke utakayemleta. Sasa mimi bwana, mimi wake zangu hawezi kunibabaisha bwana, wataishi pamoja. Utakuja kukuta wamechinjana. Tulielezwa darasa hapa, sisi ambao ni wanafunzi tunapenda kuhudhuria darasa. Sayyidina Ibrahim alimhamisha Bi Hajara pamoja na mwanae Ismail, akawapeleka huko mbali. Huko mbali tunapokusema ndipo hapa Alkaaba ilipotakiwa kuwepo, naye ndipo ilipokuwepo. Hakuna chakula, hakuna kila kitu, hali ni mbaya. Mama wa watu anahangaika, mtoto kanyonya maziwa mpaka hakuna kilichobaki, yeye mwenyewe hana chakula, njia ile hapiti mtu, hakuna anayekatiza, hakuna mnyama, hakuna namna yote, ni kichanga kitupu na hakuna mtu, hakuna kinachozaliwa pale. Ni jangwa kama jangwa, alafu ni bonde. Mama wa watu anatoka kwenye bonde, anaangalia kwenye kilima cha Swafa, anaona kama kuna dalili fulani hivi ya uwingu au majimaji, akayachote ili akayanywe, walau mwanaye apate kunyonya. Huyo ni Ismail alayhi salatu wassalam. Mama akapanda kile kilima cha Swafa. Kufika kule, kumbe ni ukungu tu, hakuna chochote. Akiwa amesimama ni kwenye kilima cha Swafa, anaangalia Marwa, katika kilima cha Marwa anaona kuna dalili ile ile ya mwanzo. Yule mama akaenda pale Bi Hajara, lakini matokeo yake hakuna kitu chochote. Kauli za wanachuoni zinatueleza alikwenda hivyo mara 14, ingawa sisi tunakwenda mara 7. Alikuwa akitoka Swafa anaenda Marwa, kila akisimama hivyo anaona kitu kinachofanana na hicho, anaona ngoja Mungu aniletee muujiza, kile ambacho nimekiona muda uliopita inawezekana sio chenyewe, huenda awe ni maji. Mtoto anaendelea kulia pale chini bondeni, na yeye yuko kwenye kilima, anaenda kilima cha Swafa, anaenda kilima cha Marwa, kilima cha Swafa, Marwa, Marwa, Swafa, Swafa, Marwa. Ndio ilikuwa kazi ya yule mama. Mwisho akakata tamaa, hivi mwanangu kule yuko hai? Anamtizama yule mwanaye kule, anaona Kwenye miguu yake kama kuna vitu vinameremeta hivi, kama umemwaga mwaga vitu ambavyo vina akisi, kwa sababu pale hakuna miti wala nini. Kwa hiyo ile kung'ara ni ile mbingu ndio inayoakisi yale maji, kwa sababu yale maji yanatoka kwenda pale, anakutana na maji yanatoka kwenye eneo alilokaa Ismaili, ndo akawa anayakusanya zam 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 zam, ndio akaitwa maji ya Zamzam. Akakusanya, akayanywa, akamnyonyesha mtoto, akampa mtoto akanyonya, akafanya kila jitihada alizokuwa anaziweza, ikawa hivyo mpaka ile mto. Sasa siri ya maji ya Zamzam ni kitu cha ajabu sana, na Mwenyezi Mungu akujalieni mwende mkaone, mkaisome ile historia, tuseme inshallah. Yale maji kila yanapotoka kwa wingi lakini yanatiririki kwenda mbali, sio kama mto. Yaani jinsi unavyoyachota zaidi ndivyo yanavyozidi kutoka. Kwa hiyo akaendelea kunywa yule mama, hana chochote zaidi ya maji ya Zamzam. Ndipo kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ma'u zamzam lima shuriba lahu, yaani maji ya Zamzam ni ukiyanywa ni kile ulichokusudia utapata. Yule mama alikusudia kupata maziwa ya kumlisha mwanaye na akakusudia iwe ni shibe kwa yeye na mwanaye, na walipata kushiba. Sikujua muda gani kwa sababu sijafuatilia zaidi, nimekuja ghafla ghafla hapa, sijasoma zaidi kujua ni muda gani mpaka yale maji yatumie. Kwa hiyo pale mtu wa umra na mtu wa haji anaposema inna safa wal marwa min sha'airillahi, kinachokusudiwa ni hicho alichokifanya Bibi Hajara. Ndio hiyo historia unayoiona Swafa na Marwa iko pembeni kidogo kama mita 500 kutoka kwenye Alkaaba, na mbele yake kidogo ndio utakuta kuna nyumba alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa watakao kwenda sasa hivi watakuta ile nyumba imeandikwa maktaba Maka. Ile sio maktaba, wameficha tu, ndani yake kuna nyumba ya asili ya zamani, na ndiko kajumba pekee kalikobaki katika nyumba zilizovunjwa pale Maka. Zote zimevunjwa, kuna mamall, kuna magorofa makubwa, na msikiti umepanuliwa mpaka maeneo mengi sana kufika huko katika Quraishi kule katika makaburi ya Bi Khadija, yani msikiti umepanuliwa, kale kajumba kamebaki kale. Mle ndipo alipozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndo nyumba ya Abdul Muttalib ambaye amemzaa Abdullah. Na ndio hiyo wakati wanakuja kuipiga Al-Kaaba ile kaasi maakul, yule ndipo alipotoa punda ngamia yule mnyama wake, akaenda akapanda naye kule juu, akasema pigeni Al-Kaaba hii mtajijua hii ni ya Mungu, mtapambana naye, lakini huyu mnyama ni wa kwangu. Akaenda akapanda naye kule, aliyekuwa anaitunza Al-Kaaba ili wasifanyie ushirikina. Lakini wakaja wanaume na ving'ora na magari na madifenda ya wakati huo. Lakini yani hapa nakuletea defender uone zile zinazowafuataga, unaona zinapata kona, no linda nini, askari aanguke poa tu, aamke sawa. Hawanaga hata hospitali wanalazwa wapi, hatujawahi kuona hata wakianguka. Ushaona? Sasa ndivyo mfalme alipokuja kuibomoa Al-Kaaba inayowapa kiburi Maka. Naleta mambo gani? Apiga hivi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituma majeshi yake kutoka mbinguni. Hawajawahi kupigana malaika zaidi ya vita Badri pamoja na ya kuilinda Al-Kaaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa anapigwa alafu wao wanakuwa kama kaasi maakul, yani kama wametafunwa tafunwa. Hapo ndipo unapozungumza nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na babu yake na baba yake, ndipo ilipokaa pale. Kwa hiyo mnapokuwa pale, ukishamaliza Safa al-Marwa mara saba, unakwenda kupunguza nywele au kunyoa. Hapo ndipo inapoishia ibada ya umra. Ibada ya umra inaishia hapo. Yaani kitendo cha ibada ya umra unaweza ukaingia saa 5 asubuhi, wanasali ya adhuhuri, wewe umeshamaliza ibada ya umra, na jioni unapanda ndege unarejea Tanzania. Kama kuna direct flight, ina maana unarudi Tanzania, umeshafanya ibada ya umra. Ile tunalalala ni kwenda Madina kumzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini na hiyo hiyo pia ukipata mzoefu mwepesi, siku hizi kuna treni, kuna mabasi yanakwenda kutoka Madina mpaka Jida ni kilomita 410. Unaweza ukaenda na baada ya ukarudi Jida ambayo ni kilomita 420, ukapanda ndege ukarudi.
Jana tulikuwa na wewe hapa, kesho kutwa tunakuwa na wewe tena hapa. Ibada ya umra inaishiaga hapo hapo, hapanaga makubwa, wamejisemea Waswahili. Ukishamaliza hiyo, na hivyo vitendo ndivyo anavyovifanya mtu aliyekwenda kwenye ibada ya hija ya nguzo. Ndipo hapa faman hajja albaita au itamara, atakayekuwa amekusudia kufanya ibada ya hija au ya umra, ndipo hapo lazima afanye Swafa wa Marwa, ayatawafa bihima, ni vizuri akazunguka Swafa wal Marwa. Ukinyoa au ukipunguza kisheria, unaweza kupunguza au ukanyoa wakati wa umra, inakubalika, ndio umemaliza ibada ya umra. Ama ibada ya haji tunaunganisha kwa ni vitendo vyote ulivyoviona amevifanya mtu kwenye ibada ya umra, ndivyo hivyo hivyo ataamanavyo mpaka hapo tulipofikia kwenye kupunguza au kunyoa. Ukishamaliza, kama muda utakuwa umekaa ni muda mrefu, kwa sababu kuna wengine wanaingia pale Maka bado wiki mbili, kwa sababu tarehe ya kuingia Maka ambayo imeruhusiwa sheria na Saudi Arabia wenyewe wanaruhusu kuanzia mwezi mosi Dhulqaada, ndio wanaruhusu kuingia mahujaji wote kuanza kuingia, na mahujaji wanaingia mwisho ni mwezi 3 Dhulhijja, ndio haruhusiwi kuingia mtu tena. Maana yake ni kwamba tunachokisema hapa ni kwamba unaweza ukawa umefanya umra bado una wiki mbili, hiyo ndio inaitwa tamatu. Unaondoka zako, unaenda unavua ihramu, unakoga. Kama ulikuwa na masharti ya kukata nywele, ya kukata kucha, unajirekebisha, unavaa kanzu yako au bukta yako au mkanda nje wako, unaanza kufanya ziara katika maeneo ya Maka huku na kule. Mwezi 8 Dhulhijja, ambayo maarufu kama Yaumu Tarwiya, ndipo mnapoingia kufanya kuvaa ihram tena kwa ajili ya kuendeleza ibada ya hija. Pale ulipoishia mnaendeleza pale pale. Kwa hiyo unatafuta ihramu, kama ni zile zile umezifua, kama utanunua zingine, unajifunga upya, unaingia kwenye sharti la hija. Sasa pale utakachokifanya itakuwa ni mwezi 8, mtaondoka moja kwa moja kuelekea maeneo yanaitwa Mina. Mina pale ni muda wowote unafika mwezi 8. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa mpaka asubuhi, lakini mfuate kiongozi wako atakayekubeba, usije ukang'ang'ania kukaa mpaka asubuhi kwa sababu ya msongamano. Wengine wanaondoka saa 6 usiku, wanaondoka saa 7 usiku, lakini walikaa mpaka asubuhi. Baada ya hapo waliondoka kwa miguu kuelekea Arafa. Arafa ambapo unafika nyakati za asubuhi, lakini unaingia nyakati za mchana. Arafa iko baina ya adhuhuri na magharibi. Pale utakaa, ambayo itakuwa ni mwezi 9. Mwezi 9 mahujaji wote duniani wanatakiwa wawepo pale, waliohiji mwaka huu. Mtu ambaye hatofika pale atahesabika hajafanya hija. Kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema pamoja na kufanya yote, walakini alhajju Arafa, hija ni Arafa. Kwa lazima uhudhurie Arafa, na hiyo itakuwa ni mwezi 9 wa mwandamo wa Saudi Arabia. Narudia, ni mwezi 9 wa mwandamo wa Saudi Arabia, sio mwezi 9 wa mwandamo wa nchi yoyote. Ni ule wao wamepewa mamlaka ya kuandamisha mwezi kwa ajili ya ibada zinazofanyika pale. Baadaye jioni, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondoka kuelekea Muzdalifa, ambako kule unapumzika kidogo. Kuna kitu kinaitwa kulala, kupumzika, lakini kinachokusudiwa pale ni kupumzika. Unaweza kwa kuwa mmechoka, mahujaji wengi wanakuwa wamechoka, wako hoi, kwa hiyo wanajikuta wamelala, lakini pale ni kupumzika. Na mashehe wetu wametushauri tuokote vijiwe pale tutakapokwenda navyo kwenye jamarati kupiga shetani. Baada ya pale sasa, mkishakuwa pale Muzdalifa, mnatoka pale Muzdalifa pale mnaweza mkagawanyika sasa sehemu tatu. Watu wazima sheria inawaruhusu, kwa sababu inatakiwa lipinduke jua ndo mwende jamarati, yani ule usiku. Lakini kwa watu wazima na viongozi mnaweza mkwenda kupiga usiku yale mawe kwenda Mina.
Niwajulishe kutoka Maka hadi Arafa ni kilomita 20, na hiyo yote walikuwa wanatembea kwa miguu, ingawa sasa hivi katika pesa unayolipia tunalipia pamoja na magari, lakini nayo magari wanatulazimisha tu. Lakini kuna vijana kama hawa mashehe wetu hawa vijana hawa kila shike, japo ni watu wazima, lakini wanatembeaga kwa miguu tu. Kilomita 20 unakuta watu wanapiga tu mpaka maeneo ya Mina, wanatoka Mina wanaelekea Arafa, wanatoka Arafa wanatembea kwa miguu wanakuja Muzdalifa, wanatoka Muzdalifa wanatembea kwa miguu wanakwenda mpaka Maka kwa ajili ya kufanya tawafu ifadha. Sasa pale unatakiwa mkae, kuna mambo matatu yanatakiwa yafanyike, japo moja wapo linaweza likaanza ili upate tahalluli ya kwanza, yani upate kuondoka kwenye kifungo cha hija ambacho huruhusiwi kunyoa, huruhusiwi kukata kucha, huruhusiwi kuwinda, huruhusiwi kukutana na mkeo au mumeo, huruhusiwi kupigana, unaona? Alafu huruhusiwi kutoa maneno machafu kama nilivyosema, ulishaweka kwenye kibano, ina maana hapo bado umefungwa. Kwa watu wengine ambao wamezoea kutukana tukana, yani anakuwa unamuona kabisa anaoma kabisa, yani hajatukana mtu mwezi mzima, yani anaumwa. Sasa unatakiwa utoke kwenye kifungo hicho sasa. Yaani Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanatujua tabia zetu. Yaani utamuona kununa hajanuna, yaani yeye unamuona kabisa na jambo analikosa, kama mtu aliyekosa chai au kahawa au sigara au chakula hivi. Unamuona kabisa, kwani vipi unaumwa? Hapana, siumwi na nani. Tuko kwenye hija bwana, nani? Mimi nadhani tusichokozane chokozane. Unamuona huyu kinachomuuma ni yale matusi aliyozoea bandarini kule, unaona leo kabana yuko. Baada ya pale sasa unaweza ukafanya mambo yafuatayo kulingana na uongozi utakaokuwa nao na kikosi utakachokuwa nacho na taasisi utakazokuwa nazo. Vyote hivi vinakubalika kisheria. Unaweza ukaamua kwenda kufanya tawafu rifa, tawafu ya nguzo, tawafu ya nguzo, unakuwa umeshaondokana na ile ya kwanza, alafu ukanyoa. Au unaweza ukaanza pale kupiga jamarati alafu ukanyoa. Unaweza ukachinja alafu ukanyoa, ili mradi utende matendo mawili yote yakiwa kwa wakati mmoja. Lakini yote hayo yanafanyika ni mwezi 10 Dhulhijja. Yote hayo yanafanyika mwezi 10 Dhulhijja. Linaloweza kusogezwa mbele ni moja tu, nalo ni la kuchinja, ambayo na lenyewe limepewa siku tatu, inaitwa ayamu tashrik, siku za damu. Kuchinja, unaweza ukachinja ili mosi, ili pili, ili tatu, bado uko kwenye kuchinja. Na huku tunakuwa hatujaenda hija, ndio maana mtaona takbira zinakwenda mpaka baada ya asuri ya siku ya ngapi? Ya tatu. Hicho ndicho kilichopo, kwamba unaweza ukachinja siku ya Idi, siku hiyo unaweza usichinje, labda ukujaliwa, lakini siku ya pili ya mwezi 11 ukachinja, siku ya tatu ya mwezi 13, mwezi 11, 12 ukachinja. Lakini kunyoa pamoja na kufanya tawafu ifadha pamoja na kupiga jamarati utavifanya kwa siku hiyo. Jamarati inafanyika siku tatu. Siku ya kwanza unapiga kiguzo kimoja, kuna viguzo vitatu vya kurusha mawe kama kuashiria kumpiga shetani au ibilisi. Kiguzo cha kwanza ndio unapiga mawe 7. Kiguzo cha pili unapiga mawe 21. Siku ya pili, sorry, siku ya pili unapiga viguzo vitatu mawe 21, na siku inayofuata unapiga viguzo vitatu mawe 20 na ngapi? Na moja. Kwa hiyo 21 kwa 21 ni 40 na ngapi? 42. Na ile moja ya mawe 7 na kwa jumla ngapi? 49. Unakuwa umekamilisha ibada ya hija na unakuwa wewe sasa ni haji. Huo ndio utaratibu wa ibada ya hija na ibada ya umra. Haya yote ndiyo maana taratibu zimewekwa ulimwenguni. Hakuna mtu anaweza kujisimamia kwenye hija. Kama vile unaswali adhuhuri peke yako, huwezi. Lazima upate kiongozi. Lakini kiongozi katika hija ni maelekezo. Hakuna kiongozi anayekutangulia. Hija yote haina imamu. Mambo ya kubabaishana, sijui imamu ajaja, sijui hakuna. Sijui hakuna. Yaani kila mtu unatenda matendo.
Hija imewekwa katika mambo matatu ambayo ndiyo yanayolingana na mambo ya hija. Jambo la kwanza ni jambo la nyakati. Hija ni wakati. Ukiambiwa Arafa ni siku, ni mwezi 9, ukienda mwezi 10 hakuna Arafa tena. Ukienda mwezi 8 hakuna Arafa. Nyakati. Ukiambiwa utoke uende sehemu nyingine wakati fulani, kwa mfano unapiga mawe, tumeambiwa man taajjal, yani wale ambao watakaoahirisha wanaweza wakatupa mawe, lakini hakuna siku inayoongezeka. Huwezi kuwa huko Madina, unatoka Madina unakuja Maka eti uje upige mambo ya mawe baada ya siku 7. Hakuna. Nyakati. Hija inakwenda na wakati. Kwa ndio maana Uislamu sisi tunasisitizwa kwenda na wakati, ni nyakati. Hakuna ibada ya Muislamu ambaye haiendi na wakati, na ikipitwa na wakati inakuwa ni kadha, na hatujui Mungu kama anailipa au anafanyaje, na itategemea na dharura iliyopata. Kitu cha pili kinachoitawala hija ni matendo. Kila eneo lazima utende, hakuna kumtuma mtu. Na ndio maana unakuta kama tawafu wewe miguu yako mibovu au mchovu na sukari sijui na kipepeo na vitu gani na matatizo, utatafutiwa machela, utazungushwa tu, utalipia kibaiskeli, utasukuma tu. Lazima utende mara 7 katika tawafu, lazima uende Safa wal Marwa mara 7, lazima uende Arafa, lazima utende tu, lazima. Hiyo ndio hija, nyakati, matendo. Kwa hiyo katika mambo ya jumla ambayo unatakiwa kuyafanya ni kuhakikisha hayo yote umeyadiriki. Katika swala la ibada ya umra na ibada ya hija, hapo ndipo tulipokuwa tumekusudia, ndicho kilichokuwa nimekusudia kuwaeleza kwamba ibada ya hija inakuwa hivyo, na kila mmoja wetu ahakikishe anafanya hivyo. Ukiona mtu anafanya ibada ya hija tofauti au mko pamoja, unaambiwa fata hivi, hafati, huyu atarudi mweupe. Mtume sallallahu alayhi wasallam akisisitiza katika hii alhaju ashhuru ma'lumat faman faradha fihina alhajj mpaka mwisho, anasema man hajja walam yarfuth walam yafsuq rajaa ka yawm waladatu ummuhu, atakaye hiji akajifunga na akajiweka mbali na kutenda machafu, akajiweka mbali na ufisadi, maneno machafu, mabishano, ugomvi, kukebehi, kuchongea watu, ambie atarudi kama alivyozaliwa na mzazi wake wa kike bila dhambi. Kauli nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hija iliyokubaliwa hiyo, laisa jazauhu illa aljanna, laisa lahu jazau illa aljanna, hakuna malipo ila ni kupewa pepo. You just taking shortcut way. Yaani wewe ulikuwa unahangaika, unapata tabu, kuna mijizambi yako yote ipeleke pale. Yaani hija imetengenezwa kwa ajili ya kupunguza madhambi au kuondoa, sio fashion. Ibada zote katika nguzo za Uislamu zote unazoziona ni fursa ya wewe kukuondoshea madhambi ili uingie katika pepo yake. Hakuna alichokifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zile nguzo tena zinazotutesa, ila ni kukusaidia. Kauli yako imtaje sana Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiyo ndio shahada. Ukimtaja Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibilisi hawezi kukugusa. Na ndio hiyo kauli, ndio nguzo ya kwanza ya kumtaja Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisimamisha swala, kila baada ya swala ukitoa salamu hivi unafutiwa madhambi yako yote ya wakati huo baina ya swala na swala. Ndio watu tunaswali asubuhi na jioni, vipindi vitano, sunna, tahajjud, sunna tasbihi na vitu vyote. Tunatafuta radhi, lakini ukitoka nje hapo umeshadaka vitu. Yaani ile kama sumaku, yaani mwanadamu tulipo kama sumaku, ukitoka nje umekutana nalo. Yaani hata hapa sasa hivi, yani utakuwa hujatoka mlangoni hapo, unaweza ukakutana na mtu hapo hapo ukamtwisha mneno ambao yani huo mpaka ufike magharibi ndio uvute.
Ndio maisha ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ni mwenye kukosea. Makosa yenyewe ndio kama hayo, yanatokana na ulimi wetu na matendo yetu. Lakini akataka tutoe zaka, mali nyingi tulizonazo, ziwe chache ziwe nyingi, iwe mshahara, iwe ni kuchuma, iwe ni kuuza na kununua, tijari zote, financing, investment, trading, employment, financing, vyote hivyo mazao yake, iwe dividend, iwe interest, iwe surplus, iwe profitability, vyote mazao yake yale yana shubha ndani yake na mengine yana dhambi ndani yake katika upatikanaji wake. Alichokifanya Mwenyezi Mungu ni nini? Toa zaka. Na zaka kwa Kiswahili ni kutakasa. Kuna zakatul mal na kuna zakatul fitr. Sasa hivi nyinyi mlipokuwa mnatujibu vibaya kama hivi hapa naongea watu wananibeza beza sijui nini, mtoe zakatul fitr, mshaanza kuandikisha hapo. Yaani hiyo ndio itakayosaidia hayo maneno juu. Mungu na mtume wanajua udhaifu wetu. Yaani hapa wenyewe tunaongea hapa lakini hatuko pamoja. Yaani watu wengine wanavizia tu mtu akosee, mtu mimi hata nikikosea, mimi nakosea, sinakuja tu na kuomba radhi tu, kwani tatizo nilikuwa tutapelekana mahakamani hapa. Mimi lengo langu ilikuwa ni kufikisha kama nimekosea, Mungu na mtume ndio wanajua makosa yangu. Au sivyo? Mimi siwezi kukamilika. Lakini watu tunaviziana tu kwa namna fulani fulani fulani. Ndani ya somo tumeshaharibu somo. Sasa kuitengeneza, la yarfa'u illa Allah illa bizakati alfitr. Saumu ya muda haipaishi kwa Mungu, inakaa inaning'inia mpaka utakapofanya nini? Utakapotoa zakati alfitri. Hawa wameshaturahisishia bwana. Mimi nikiwa hapa hapa, wala hata sinaga tabu. Leo mwaka wa 10 na ngapi sijui, mimi natoaga hapa hapa. Sasa nyinyi mnampelekea, mnakula wenyewe. Mimi kwa Mungu niko salama salimia. Na hawa tunajua ni viongozi wetu, hamna tatizo. Sijui kama tumeelewana. Zaka, nilikuwa naelezea zaka tu. Lakini saumu Ramadhani, mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, zote hizo ni ofa za kupunguza mijidhambi. Humo ndani ya Ramadhani wameweka tasbihi, wameweka tarawihi, wameweka itikafu, yaani ukisenda kusoma mlango wa mambo ya kufanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yaani unajua ukimaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, yaani kama kifo kingekuwa kinaomba ungeomba kufa, kwa sababu unaingia peponi. Yaani hata kaburini huwezi kupata dhambi, huwezi kupata adhabu. Lakini ndio hivyo Mungu anatuvusha. Akishakuvusha mwezi mmoja, omba Ramadhani nyingine ikufikie. Maanake kuna mijidhambi mingine haifutwi mpaka ufike kwenye Ramadhani ugalegale, kwa sababu ndio kuna ofa. Swala yenyewe daraja 7, 20 na ngapi? 27. Si swala yenyewe ikiwa imekamilika kuanzia mwanzo mpaka mwisho nyuma ya imamu, daraja ngapi? 27. Lakini niambie tunapata daraja ngapi? Yaani hapa kama ndio tungekuwa tunaonyeshwa madaftari yetu sasa. Udhu haujakamilika, inawezekana unaingia ni zero, tena unapata negative. Sisi katika hesabu mtu hana kitu, tunazidi kumuongezea deni. Yaani unapata negative 5, 10, 20, ukuta unadaiwa kutwa, wewe unakuwa unadaiwa 27. Badala wenzio wanapata 27, wewe unadaiwa 27. Udhu haukamiliki, elimu huna, hujui namna ya kumfuata imamu. Ukita imamu ameshasimama unafanya vituko, unainuka. Humu kwenye mwezi wa Ramadhani tumepigwa vikumbo, unakuta mtu anakatiza, ukimzuia hivi labda huko kwenye swala. Kuna mtu nimekutana naye msikiti mmoja huko Sultani, alipozuiliwa tu kwenye swala, toka bwana, mimi nawahi kazini bwana. Unaona, yeye alidhani anamzuia, yani asikilize mawaidha, kumbe ile taratibu usikatize swala yangu. Sasa huyu si mgeni amekuja kwenye Ramadhani, yani wale wageni wageni, unaona. Tukimaliza Ramadhani basi tuzoezoe kidogo tu, tunakuja Ijumaa, Alhamisi hivi kidogo kidogo tuzoee. Kuna vitu tutakutana navyo vinatusumbua. Tunapigwa vikumbo huko. Ushaona? Haya, hizo daraja 27 tunazipata wapi? Lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ukisali sunna, Mwenyezi Mungu kwa mapenzi alionayo ili usiingie motoni, anakupa thawabu za faradhi. Hebu angalia, ukikanyaga Makkah Mukarrama, jambo lolote utakalolitengeneza au kulifanya pale, Mwenyezi Mungu anakupa laki thawabu. Iwe kuswali kabla ya thawabu zenyewe za swala, kuswali, kumsalimia mtu, kumpa kitumbua, kumpa tende, laki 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 laki.
Yaani wewe mpaka unatoka Maka, unatoka Madina, yaani wewe ni tajiri wa thawabu. Yote hii Mwenyezi Mungu atakapoweka kwenye mzani, anataka uwe mzani wako wa kheri uwe ni mkubwa kuliko mambo yako machafu. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Mwenyezi Mungu anapotuua anaenda kutuhifadhi somewhere, lakini kabla ya kufa sisi anaandika tuliyotanguliza, liwe jema liwe baya, na kila kitu amekihifadhi katika daftari. Kikija kitu kikiwa kingi ndio umeteketea. Kwa hiyo pamoja na haya tunayoteleza na haya tunayofanya hapa na pale, sisi tutawaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya maneno hayo, kama kuna maswali mawili matatu, basi tuulizane, alafu tulete takbira yetu ili wote mwaka huu tuende kwenye ibada ya hija. Tuseme inshallah. Toa amri.
Nasema hivi, kesho ni mapumziko Jumamosi pana dokta, Jumapili ni siku ya Muislamu. Kwa darasa letu mbili tutaendelea siku ya Jumatatu. Sawa? Na ruhusa watu wawili waulize. Anza Sheikh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Shehe, nimepata mdhamini kunilipia tiketi ya kwenda kuhiji, lakini pia akanipa masurufu ya kuacha nyumbani, lakini na madeni. Je, naweza nikaenda hija huku na madeni?
Swali la muulizaji anasema amepata mdhamini wa mfadhili wa kumlipia tiketi na gharama zote za kwenda kwenye ibada ya hija na masurufu ya kuacha nyumbani, kwa maana amemkamilishia kila kitu, lakini yeye ana madeni. Je, naweza kwenda hija? Kuna maswali hapa, kuna mambo mawili. Mwambie huyu anayekufadhili kwamba nadaiwa. Akikubali kiasi hicho kilipe deni, atakuwa amekusaidia. Akikataa, anaenda kahiji, rudi kalipe deni. Kwa sababu kuna watu wanakusudia uende hija, na sio kila mwenye deni ndio analala njaa eti anakusanya hela ya kulipa. Yaani utaacha kukaanga kwa sababu unadaiwa. Umeridhika? Ndio jawabu. Nenda hija alafu rudi katengeneze madeni yako. Alhaji unayedaiwa. Kwanza unaweza ukafika kule alafu ukamwambia Mungu, hebu nilipie hili deni, wewe unajua mimi siwezi kulilipa hili. Hebu lipa bwana. Unamwambia Mungu, unaongea naye. Tushafika huko kwenye maeneo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayefika Arafa pale akaomba dua na akawa na imani kwamba dua hii haiwezi kukubaliwa au madhambi haya hayawezi kukubaliwa, falamma kafara, amekufuru. Tumswalie Mtume Muhammad. Yaani utakuwa umekufuru. Unatakiwa ukifika pale useme hili jambo nimemaliza. Mungu atakupa nguvu ya kwenda kulipa deni. Na uenda yule naye kwenda kumlipa deni akasema umeleta hiki, basi hiki kingine nakulipia, basi tumemalizana. Kwa kutoka kwenye Alkaaba. Na siri moja ambayo tuzungumze kwa sauti ya chini, hakuna mtu aliyekwenda kwenye ibada ya hija akaja akawa maskini au fukara. Hakuna. Ukimpata wewe niletee kwa siri. Hakuna. Hii tunasema kwa siri. Yaani si wewe utakuwa na mahitaji tu, unapungukiwa, unafanya nini? Kama Bakhresa anapouza mandazi anapambana na mama ntilie huko wakati ni tajiri. Hiyo ni kupungukiwa. Sisi mnaona tunanunua mandazi ya Bakhresa huko. Hiyo ni biashara, unatakiwa utafute, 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 lakini kuwa fukara au maskini hakuna. Swali jingine.
Naam, karibu.
Inshallah, kwanza nashukuru kusema alhamdulillah rabbil alamin kwa darasa. Swali langu nilikuwa nauliza kwamba vijana, mfano mimi katika huu mwezi wa Ramadhani niko kondoo, lakini baada ya mwezi wa Ramadhani kuondoka, mimi nimekuwa mpenzi sana wa mabishano na nataka kwenda hija Maka. Hapa pana mabishano.
Anasema vijana kwa mfano, ndani ya Ramadhani vijana wengi wamekuwa kondoo, wamejizuilia na mabishano. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kama watu wanauheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani hao vijana watalipwa kwa hilo, ulijue hilo. Yaani wameacha kwa ajili ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu atawalipa. Baada ya Ramadhani sasa wanaanza mabishano na matusi. Unaona? Hapo sasa Ramadhani inakuwa haijawasaidia, yaani kile chuo cha Ramadhani kinakuwa hakijawasaidia. Kwa hiyo wamepita kapa, hawajatoka na elimu hata moja. Lakini kwenda hija watakwenda, kwa sababu hizo ni fursa ambazo mja hatakiwi kuziacha, na hayo mabishano na ugomvi haumuondoe kwenye Uislamu. Na sharti la kwenda hija unatakiwa uwe Muislamu. Huenda kwenda kwake kule akajitia pingu toka mwezi mosi Shawwal, akajitia pingu wakati anafanya ibada ya hija, Ramadhani haikumbadilisha, huenda hija ikambadilisha inshallah.
Sala upendeleo mwisho.
Asante. Alhamdulillah. Tumetuambia Arafa tarehe 9 ambayo Saudia itakuwa imetangaza. Shekhe, mwaka jana, mwaka juzi au miaka mitatu iliyopita, BAKWATA walitutofautisha na Arafa. Sasa hii dhima inakuwaje, Shekhe?
Hili ni swali la kifatwa, kwa hiyo sitaweza kulijibu inshallah. Sijafikia hatua ya kutoa fatawa, siko kwenye kundi la kutoa fatwa. Kwa hiyo tukawaulize Baraza la Ulama Taifa, mashehe wetu akina Sheikh Suleiman hapa wataweza kulijibu. Mimi niko kwenye darasa la kawaida la kati na kati. Sheikh Abdallah, hebu nihurumie kidogo, yani nitoke salama tu basi.
Alhamdulillah rabbil alamin, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Sayyidina Muhammad.
Jumatatu tuendelee au sheikh tutamuona peke yake? Tuendelee. Ajuma ndio.
Unaangalia Al Kheri Online TV.